Na basi tungali na taarifa hapa, tuendelee. Wanahabari na wadau wengine katika sekta ya habari waliungana na ulimwengu kuadhimisha siku ya redio duniani, miongoni mwao wakiwa watangazaji wa vituo vya redio vya Redio Maisha, Berur na Spice vya shirika la The Standard Group. Mwandishi wetu Winfrey Owino na taarifa zaidi.
Salome, Salome.
Redio ni kiungo muhimu katika upeperushaji wa habari, si tu humu nchini bali kote ulimwenguni.
Wachana naye Winfrey, wachana naye.
Siku ya redio ulimwenguni huadhimishwa kila Februari 13. Mada kuu ya siku hii mwaka huu ikiwa ni redio na amani.
I think radio needs to be celebrated more because it's changing. It's changing and it's evolving. I know that people who say that it will become obsolete with the kind of digital space that we're in at the moment. You can access a lot of things, the podcasts right now. So it should be celebrated because we're still here.
Ijapokuwa imefaulu sana katika mawasiliano ya kale na hata ya sasa, bado kuna changamoto, miongoni mwao ikiwa ni ujio wa majukwaa ya dijitali.
Haikufi hata miaka ngapi, it's never dying. It's not going to die. Radio is never dying, not even now, not even forever. Hata kama sitakuwa hapa, somebody else will be here and radio will be here.
Kwa kufahamisha wananchi yanayojiri na kuleta mijadala, redio imefaulu pakubwa kulipa taifa ajenda. Hii ni kupitia kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya wasikilizaji na watangazaji.
It's about you, it's more or less your creativity, and it's the voice of your mind. I mean, I am basically being myself on a medium. Obviously, when you talk about, like, for example, now we're at Spice FM, and the next generation, it is radio, but it's digital, it's audio, and it's visual.
Kwa watangazaji na wanaoandaa vipindi, ni rahisi kuwafikia watu wengi kupitia redio,
Wachina wanajifunza Kiswahili na walipa sana. So Kiswahili is beautiful, ni lugha ya taifa and it's easy to the ear. Inafikia watu wengi, unajua. So na pia imetambuliwa na UN. So napenda Kiswahili sana na it doesn't mean we don't know English, by the way.
kwa sababu mtu yeyote wakati wowote anaweza kusikiza redio, iwe kwenye simu au gari. Winfrey Owino, KTN News.
Haya. Na mbuga ya wanyama ya Aberdares ni moja kati ya vivutio vya utalii humu nchini ambavyo vina